Huu ni mwaka wa tatu sasa toka nimejiunga kwenye chama hichi cha wachawi, lakini mimi sioni faida.
Yaani mimi nakuuliza alafu wewe unanicheka.
Ila ibilisi tu alinipitia.
Ibilisi hiyo ibilisi gani jamani kaka, eh? Ndio umchungulie dada yako chooni.
Shemeji, punguza kitambi, uache kulala kama pono.
Mponda, huu ni muda wa kujiandaa kunoa meno yetu kwa ajili ya kula nyama kaka. Unajua maana ya Tunu wewe?
Hapana shemeji, labda wewe ndio uniambie.
Basi Tunu ni mwanamke mzuri mwenye bahati. Yaani kwa sisi watoto tulio madrasa kidogo tunasema mfano wa nyota ya jaa.
Shemeji, una maneno sana, lakini naomba nikwambie, hebu njoo kwenye point, kitu gani ambacho unamaanisha mpaka unanisifia sana? Maana wewe nakujua vizuri tu.
Sasa iko hivi, mimi nimekutana na rafiki yangu anaitwa Mponda, na huyu Mponda uzuri wako Mponda ameuona, sasa ameamua kudhihirisha. Sasa anahitaji kukuoa.
Shemeji, lakini hicho sicho ambacho kimenileta huku mimi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mdogo wangu, kutokana na matatizo ambayo amempata, nimekuja kwa ajili ya kumfariji tu, na sio haya ambayo unaniambia.
Shemeji, nikuulize kitu.
Niulize tu.
Umetoka nyumbani uko zako barabarani tu unatembea, hauna dhamira ya kuokota hela, lakini ghafla tu unaikuta hela barabarani. Je, ile hela utaiokota au utaiacha?
Hapo umezungumzia pesa shemeji, siwezi nikaiacha, lazima nitaiokota.
Ehe, unaanzaje sasa kuacha hii bahati? Sasa fanya hii sasa ndo kama hela.
Ila shemeji, ndoa inatakiwa utulivu, haitakiwi kukurupuka kama vile chafya. Inatakiwa nikae chini nitafakari, ili nisiweze kukurupuka kufanya maamuzi ambayo yataniumiza baadaye.
Shemeji, unatakiwa ukubali tu. Mponda hana mambo ya ovyo ovyo, sio kama wale vijana wa hivi wenye ulisi wa Bob Marley. Mponda mtu wa kuponda tu ponda mali tu. Na wewe hizo mali wewe sasa ndo utazikumbatia sasa.
Ila shemeji, unajua kumpamba mtu sana. Sasa mimi naomba nikwambie, nitalifikiria.
Sawa shemeji, ila hili hutaki kupoteza muda. Fanya haraka haraka ili mambo yafanyeje, yaende sawa. Chelewa chelewa unaweza kumkuta mwana sio wako. Twende.
Kadidi, umefuata nini nyumbani kwangu? Nini?
Nimeshajaza mafuta. Nimeambiwa nikuletee hili tanki.
Ina maana wenzako hawajakwambia?
Kuniambia nini?
Mimi sitaki tena kazi yenu na nishajitoa kwenye chama chenu. Kwa hiyo ondoka nalo tu.
Bwana, msinichanganye. Utamtafuta wa kumpa.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa kweli? Ina maana leo unamsaidia Bata. Halafu nimepita hapa zaidi ya mara nne na kukuta tu umekaa hapa kijiweni, na sio kawaida yako wewe kukaa kijiwe hichi.
Sio kaa napenda mimi kukaa hapa. Hapa nilipo naogopa kwenda nyumbani.
Unaogopa kwenda nyumbani? Kwa nini sasa?
Unajua nilikaa nyumbani pale, lakini ghafla tu kuna kihali kimenipitia pale, nikajikuta naenda kumpiga chabo dada yangu chooni.
Umemchungulia dada yako?
Yaani hivyo mpaka najiuliza nitaenda kuweka wapi sura yangu nikienda nyumbani.
Ila umenishinda tabia. Umemchungulia dada yako? Hey. I say, wewe ni noma.
Wewe nenda bwana. Shemeji, karibu.
Shemeji, mimi nimekaa nimetafakari, nikaona bora nikubali kuolewa na Mponda.
Ha? Unasema kweli?
Ndiyo, isipokuwa nina sharti moja tu.
Sharti gani tena shemeji?
Nataka nikutane naye mwenyewe, aniambie yeye kwa mdomo wake.
Ah, hilo tu shemeji, katika siku ambayo umenifurahisha ni leo.
Ndiyo.
Sasa lazima nikanunue nyama, ili nyama ile nyama. Sasa unanielewa? We.
Hey, oh.
Hatari.
Unajua nimefurahi mpaka kwenye moyo kabisa.
Hali yako ufurahi.
Kwa hiyo ndugu yangu, kila kitu kimekwenda vizuri kabisa.
Sasa hilo jambo silimeisha kaka.
Ndio.
Wewe sasa sio mimi. Wewe utafute muda ukakutana naye kwisha. Tumule jogo tumpate nyama, tumule jogo tumpate nyama.
Tule jogo tupate nyama.
Ah!
Acha bwana. We. Sasa sikiza ndugu yangu, tena sikiliza kwa makini. Nilikuwa naomba kama inawezekana mapema tu niweze kuonana naye huyo mwanamke.
Kaka, hilo limeisha hapo wewe.
Mimi niko vizuri.
Alafu hiki kitu umekipata lini hiki ndugu yangu hiki?
Ehe. Hiyo mimi nimechukua juzi ndugu yangu mjukuu.
Ah.
Sasa mbona unacheka?
Ah. Uchawi tunaupenda bure tu kaka.
Ehe.
Leo una magari mawili afu unatembea kwa miguu.
Sasa usicheke mimi. Usicheke mimi.
Ndio.
Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe pale una nyumba nzuri, kitanda kizuri, godoro zuri, lakini unalala chini.
Hiyo kweli, lakini mambo mengine achana naye.
Haya, naficha siri zetu. Wewe hujui tu mimi mjukuu.
Ila ndugu yangu, nyama tamu.
Haya. Safari ndio itakuwa tamu zaidi kuliko huko nyuma kwa sababu tukimpata yule, biashara imeisha.
Amenona. Hapa nyumbani kunasema mwana ndio kwa nini naona? Mwana kunkramba dodoni tukanyanika pa mambo ya kumbia hiyo. Hapa nangacha kubia hiyo kumbia hiyo nange.
Sasa hapo ndipo unaponichanganyaga mimi.
Tunu, mimi binafsi sikushauri kabisa kuingia kwenye hiyo ndoa. Tangu ameanza kuoa ni wanawake 12 sasa, na wewe ni wa 13. Na hao wanawake 12 wote walishafariki, tena kwa njia za kutatanisha. Hiyo ndio sababu inayonifanya mimi nikwambie sikushauri kabisa kuolewa naye.
Tabu, mimi nimekuelewa, lakini niko hapa kwa mpango maalum. Ili niweze kutimiza huo mpango wangu, lazima ning'oe mizizi kisha nikate matawi yake.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mimi napenda sana kukuona wewe unaitwa mama, na nitafanya kila linalowezekana ili uitwe mama. Hivyo basi, wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma lazima uingie ucheze. Kwa hiyo mimi nataka nitafute kibwaya nikivae vizuri, kisha niingie kwenye ngoma. Wewe kaa pembeni na usubiri matokeo.
Wewe ni mtu mzima na unakijua unachokifanya, maana unalijua baya na jema. Acha tuone.
Haya.
Vipi leo? Niingie jikoni au bado niendelee kunidekeza?
Wewe tena, hata usiwe na wasiwasi, kwa kuwa mimi dada yako nipo, nitakupikia hadi nikiondoka. Wewe endelea tu kuenjoy. Haya, sema leo unakula chakula gani?
Wewe angalia, unavijua vitu vyangu. Utakachopika ndo hicho hicho.
Haya, kwa kuwa umetoka kwenye uzazi, acha tukuongeze damu.
Bila shaka maagizo yangu ulikuwa umeyapata.
Ndiyo.
Kiukweli mimi nahitaji kuwa na wewe, yaani nahitaji kuishi na wewe. Sio tu kuwa mpenzi wangu, ila nahitaji kukuoa uwe mke wangu halali kabisa wa ndoa. Hiyo ndio dhumuni langu.
Nikuulize swali.
Sawa, niulize tu.
Ushawahi kuoa?
Ni kweli nilishawahi kuoa, tena kwa ndoa kabisa, lakini mke wangu alifariki, kitu ambacho kinaniuma sana nikikumbuka, kwa sababu nilikuwa nampenda sana mke wangu.
Jamani, pole sana.
Asante, nimeshapoa.
Basi mimi naomba nikuambie nimekubali.
Kweli? Kwa umenikubalia ombi langu kabisa?
Ndiyo.
Nashukuru sana, asante sana, nimefurahi sana kutoka kwenye moyo wangu. Na naomba kitu kimoja, kwa kuwa umenikubalia hili swala, naomba ikiwezekana ndoa ipite haraka zaidi. Hizi siku mbili tu tumeshaoana tayari.
Hapo sasa kazi ni kwako.
Sasa nitalifanya hili jambo kwa haraka sana, tena sana. Basi haya, wewe nikuache uende. Tutawasiliana baadaye.
Sawa.
Karata yangu imetiki. Ni kila kitu kimesha kuisha. Mambo nishaweka sawa kabisa.
Safi Mponda. Siku zimeshaisha. Hatuna muda wa kupoteza.
Sawa kabisa. Sasa sikiliza. Tukamtafute mshenga. Ikiwezekana leo leo alete barua, alete na mahali. Mimi kesho hapa nifunge ndoa, niondoke na mke wangu.
Safi. Mama Neema.
Aga, aga, aga.
Sitaondoka.